Ya, kama kawaida Habari 254 itabaki kuwa nembo ya mabingwa. Tunashirikiana pia na Bonga Tube na vile vile Simulizi KE angalau tupate kuwaletea vitu ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Wakati huu tunaangazia mchezo wa mpira wa miguu maarufu kama football, ambapo timu ya taifa la Kenya Harambee Stars walisafiri kuelekea nchini Ivory Coast ambapo wanatarajiwa kukabana koo na nchi ya Gambia. Sasa ni kikosi ambacho kimesheheni wachezaji tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanapiga mishe zao humu nchini na kuna wale ambao pia wanaendelea na mishe zao kule ughaibuni. Sasa wengi wanasema kuwa hiki ni kikosi ambacho kinatarajiwa kuipa Kenya tija chanya kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sasa Harambee Stars itakuwa inakabana koo siku ya Alhamis maarufu kama Thursday na nchi ya Gambia nchini Ivory Coast. Najua wengi wanajiuliza sababu zipi ambazo zimewapelekea kutocheza huu mchuano katika uwanja ama viwanja vya kule maeneo ya Gambia. Sasa hivyo ni vigezo ambavyo vimewekwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Sasa wanajaribu tu kuweka mambo yawe sawa zaidi, na ni mechi ambayo itakuwa imenoga zaidi, kwa maana Harambee Stars ukiangalia vizuri iko na kikosi kazi, kikosi ambacho kimesheheni wachezaji ambao wana tajriba, wachezaji ambao wanajielewa, wachezaji ambao wana ari ya kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Sasa hawa ni wachezaji ambao wameletwa pamoja na kocha mpya kutoka nchini Afrika ya Kusini ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Benni McCarthy juzi alikuwa unveiled as Harambee Stars new coach na amekuwa katika kambi ya mazoezi na wachezaji hawa, na tunaamini ya kuwa amewaelewa zaidi na vile vile amewajua, yani yule ambaye hatacheza na yule ambaye atacheza. Sasa Harambee Stars kesho na Gambia wanakabana koo, tuhakikisha kuwa vitu viko sawa zaidi. Sasa kuna hii listi ya wachezaji ambao wamesheheni timu ya Harambee Stars, yani kikosi kazi cha Harambee Stars, na hawa ni wachezaji ambao wanahakikisha kuwa tutaingia kwenye World Cup. Sasa huu ni mchuano wa 2026 World Cup Qualifiers. Sasa ni nchi tofauti tofauti barani Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Sasa kwenye goalkeeper tunaangalia goalkeeping, tunaangalia safu ya ulinzi, kile ambacho tunachokita midfielders, alafu vile vile tuko pia na maforwards, ni wachezaji tofauti tofauti. Sasa kwenye goalkeeping, yani ma goalkeepers wamemchukua Ian Otieno, Brian Bwire na Faruk Shikalo. Sasa ni wachezaji watatu kwenye goalpost. Tuko na Ian Otieno, Brian Bwire na Faruk Shikalo. Sasa hawa ni majamaa ambao tunawaaminia ya kuwa watahakikisha kuwa mambo yako sawa katikati mwa nguzo za goalkeeping. Alafu tuko na defenders maarufu kama walinzi. Sasa hapa defenders kuna wachezaji tofauti tofauti. Tuko na Johnston Omurwa, alafu tuko na Brian Mandela, tuko na Daniel Anyembe, tuko na Amos Nondi, Eric Ouma, Manzur Okwaro na Ronny Onyango. Huyu ni mchezaji wa Gor Mahia. Alafu midfielders, sasa wachezaji wa kati, tuko na Anthony Akumu, tuko na Richard Odada, Ismail Gonzalez, tuko na Timothy Ouma, tuko na Eric Yohana, alafu tuko na Duke Abuya, ambapo Duke Abuya kumbuko ya kuwa ni bingwa ambaye anapiga mishe zake nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo anawajibikia timu ya Yanga. Tuko na Mohamed Bajaber, tuko na Ben Stanley Omondi. Alafu forward tuko na Masud Juma, tuko na Jonathan Ayunga, tuko na Elvis Rupia, John Avire na Michael Olunga. Sasa hao ndo wachezaji ambao wanatarajiwa kupeperusha bendera ya nchi ya Kenya kule nchini Ivory Coast, ambapo wanakabana koo na nchi ya Gambia. Sasa hiki kikosi tuna imani ya kuwa watafanya vijimambo, yani watahakikisha kuwa nchi Ya Kenya, yani timu ya taifa ya Harambee Stars wamepata tija chanya, yani positive outcome kwenye kile ambacho tunachokiita soka. Ni soka la nchi ya Kenya, na vile vile tunaangazia vitu vingi ambavyo vinafanyika kule. Sasa kikosi hichi kiliwasili katika nchi ya Ivory Coast katika jiji la Abidjan. Sasa ile ni sehemu sahihi ya kucheza mechi hizi, alafu baadaye ndio tuone kile ambacho kitakachofanyika. Ni Habari 254 na vile vile Bonga Tube na Simulizi KE. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafuatilia issue za soka humu nchini, utengenezaji wa viwanja na udambu udambu ambao unawekwa kuhakikisha kuwa tumekuwa na kile ambacho tunachokita good football infrastructure, hakikisha kuwa umetufuatilia Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Shukran jidan, marhab Habib, tunapenda zaidi na nina imani ya kuwa timu ya Harambee Stars watatufanyia kile ambacho tunachokita haki na kuhakikisha kuwa nchi ya Kenya imerudi kwenye ramani ya soka dunia nzima.